Jesus. Baba, tunakukaribisha na ni katika jina la Bwana na la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Haleluya! Nataka kusikia watu wanapigia Mungu makofi. Bwana pewe sifa, pigia Yesu. Haleluya! God is good on all the time and that is, pigia Yesu makofi mazuri.
God is good. Nature.
Haleluya! Bwana pewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoenda kusikia neno la Bwana siku ya leo, Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka uambie Bwana, nena na moyo wangu. Si kila mtu ambie Bwana, nena na moyo wangu Bwana.
Nena na moyo wangu.
Niko tayari kusikia sauti yako Bwana.
Niko tayari kusikia sauti yako.
Oh, ukaninenee Jehova.
Ukaninenee.
Niko tayari.
Niko tayari.
Maandiko inatuambia neno lake Bwana moja linaweza badilisha hali. Haleluya.
Amen.
Ambia mtu linaweza badilisha hali. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hilo neno siku ya leo, Bwana asifiwe, linaenda kubadilisha hali kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu tusipigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno la Bwana, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Kwa majina ni Reverend Florence Githinjii. Zaidi ya yote nampenda Bwana. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa maana alinipenda kabla nikampenda. Haleluya.
Amen.
Alinichagua kabla nimchague. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ninapoenda kuhubiri neno la Bwana siku ya leo, ninahubiri nikiwa nimeokoka. Na hudumu na haya madhabahu ya Progressive Faith Church, kijiji ambacho kinaitwa Jerusalem. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na niko chini ya mafuta ya Askofu Duncan. Kwa hivyo ninapoenda kunena, haleluya, niko chini ya mafuta. Haleluya. Kwa hivyo ninataka tuone neno la Bwana katika Yohana Mtakatifu sura ya 10, tusikie vile Bwana ataka kunena nasi, mstari wa 7. Bwana pewe sifa.
Amen.
Nimesema ni John chapter 10 verse 7. Haleluya.
Amen.
Ninajua ya kwamba hili neno litabadilisha maisha ya mtu kwa jina la Yesu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo ninataka nikukaribishe wanaotusikiza katika mitambo yetu ya Facebook. Hebu tuwakaribisheni kwa makofi mazuri. Wakaribishe kwa makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Tushangilie, tuwaambie karibu katika neno. Haleluya. Sitachukua muda kwa sababu siku ya leo tuko na revival, na pia tunawakaribisha katika revival, itakuwa live. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na pia tuwakaribishe wenye hutusikiza katika YouTube kwa makofi mazuri. Tuwakaribishe, tuwakaribishe, pigia Bwana makofi mazuri. Tuwaambie karibuni katika neno. Na wote husikiza hii kipasa katika mji huu pamoja nasi, tuwakaribishe kwa makofi. Tuwaambie karibu katika mkate wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Umefika, sema amina. Neno la Bwana linasema hivi, nimesema ni Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 7. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo. Huyu ni Yesu wakati alipokuwa ananenea wanafunzi wake ndio watambue mwenye wako naye ni nani. Amina. Bwana asifiwe. Anawaelekeza na waambia vizuri, amini amini ninapowaambia mimi ndimi mlango wa kondoo. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo siku ya leo, haleluya, nataka nikujulishe kunaye mlango wa kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Akaambia wanafunzi wake, niĩ nĩ niĩ kĩhingo. Arogocwo Ngai. Kĩhingo kĩrĩa mũromo ũrĩa ng'ondu cingagĩrĩra. Haleluya. Leo ninataka kunenea mtu, wewe ambaye Mungu alikuokoa, wewe Bwana alikuchagua. Leo nimekuja kukutambulishia ya kwamba kunaye mlango ambaye ni Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Akawaambia wanafunzi wake, nilitanguliwa na wevi na wanyang'anyi. Arogocwo Ngai. Harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ, no hinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Arogocwo.
Ngai ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ ti kuga ndwanathiĩ kũngĩ. Haleluya. No rĩngĩ no korwo gwĩ kũndũ waumĩrĩire, kuna pahali ulienda ndoto yako ikaisha, lakini siku ya leo nimekuja kukuambia kunaye Yesu, haleluya, ambaye siku ya leo kĩrĩa gĩothe gitũ kĩairwo nĩ tũracokererio. Pigia Yesu makofi mazuri. Akawaambia waliotangulia, amina. Arogocwo Ngai. Waliotanguliwa ni walionitangulia. Sasa ni Yesu anaelezea wanafunzi wake, walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Arogocwo Mwathani. Ate akawaambia ya kwamba ninajua mumechaguliwa, amina. Ninajua Bwana alikuita, asiwe Bwana, lakini pahali ulitokea, haleluya, waimereire kũrĩ oragani acioneki. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ kwĩna Ngai ũratũcokereria, kwĩna Ngai ũratũcokereria tũcunjĩ, haleluya. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainire, ũnganiai cienyu iria itigarĩte, ũnganiai, ũnganiai, haleluya. Ũmũthĩ kwĩna cienyu iracokanĩrĩrio. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna jambo Bwana atatenda siku ya leo. Anatuambia yeye ndiye mlango. Mwathani arogocwo. Nimekuja kukunenea. Halo. Bwana Yesu Kristo ndiye mlango. Bwana apewe sifa. Mahali ambao wameitwa kondoo za Bwana huingilia. Asifiwe Bwana. Njoo kwa Yesu, haleluya. Sisi tulikuwa tunaimba njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, kitaka kuona njoo uokolewe. Haleluya. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajua hawa wanafunzi kuna mambo walikuwa wamepitia, makigerera kũrĩ aici, magĩgerera kũrĩ oragani. Arogocwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Angĩ marĩ na muoroto wa gũtungatĩra Ngai, hinya wa muoroto ũgĩkinya mũico. Asifiwe Bwana. Wewe ulikuwa umekata kauli, lakini pahali ulitokea kumejaa wezi wa kiroho, semeni na washindwe. Wanyang'anyi wa kiroho, semeni na washindwe. Bwana asifiwe sana. Akiona uko na nyota, haleluya, anajaribu juu chini ang'oe hiyo nyota, lakini siku ya leo Bwana amenituma nikwambie, yeye ndiye mlango. Haleluya. Atakayekubali kuingia mlango, Yesu Kristo ataokolewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Neno la Bwana linaendelea nasema 9, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Amina. Yesu akaendelea kuambia, ninajua mioyo yenu imekuwa migumu, wengine imekuwa mizito, kwa sababu unaanza kufanya nini gutara. Mwathani arogocwo. Ngĩthiĩ kũna, ngĩthiĩ kanitha mũna, ngĩrutĩra ngĩka, arogocwo Ngai. Lakini siku ya leo, haleluya, nimekuja kukuambia ya kwamba tumkubali kupitia mlango ambaye ni Yesu Kristo, tutaokoka. Amina. Na hivyo ndivyo neno linasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Asifiwe Bwana. Huyo mtu ambaye atakata kauli, halo, Bwana asifiwe. Hebu tushangilie kwa makofi mazuri. Haleluya. Ati yule mtu atakubali kufanya Yesu Kristo mlango wake ataokoka. Leo nimekuja kukunenea, ukifuata huyu Yesu, nataka nikwambie utaokoka. Mambo yako yataokolewa, ndoa yako itaokolewa, biashara yako itaokolewa. Oh, riandoroboyata, nimekuja kukuambia kunaye Yesu ambaye ni mlango wa baraka. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa maana siku ya leo huyu mlango atatutetea. Salimia mtu haifai, mwambie atakutetea. Amina. Bwana asifiwe. Ninataka kunenea mtu ambaye alipitia kwa hao wevi wa kiroho, alipitia kwa wanyang'anyi wa kiroho. Amina. Akapoteza mali yake, akapoteza ndoa yake, Familia, hata biashara. Leo nimekuja kukuambia Yesu anarejesha. Haleluya! Shangilieni Bwana. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia tukikubali kufuata huyu mlango, njĩrĩra ũcio kũgerera mũrango wa Yesu.
Kũgerera mũrango wa Jesu.
Arogocwo Ngai. Ukipitia utaokoka. Arogocwo Ngai. Labda kuna mambo imekulemea, labda kuna mambo imetikisa imani yako. Ujumbe wa siku ya leo ni ya kwamba Mungu ndiye mchungaji mwema. Haleluya! Wewe ambaye utakubalia Yesu awe mchungaji wako utaokoka. Bwana pewe sifa. Maandiko inatuambia ya kwamba huyu mtu atakuwa akiingia na kutoka na atapata malisho. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Kwa hivyo tukijiachilia kwa Mungu, kuna milango itafunguka wa Kristo. Kanisa la Bwana, haleluya! Tukikubali kuenenda na Yesu ndiye mlango, tutakuwa tukiingia na kutoka na tunapata malisho. Si Bwana na tusaidie. Kanisa la Bwana, pokea neema ya kufuata huyu Yesu. Kanisa la Bwana, pokea neema. Oh, haleluya! Upate kujua Yesu ndiye mlango. Ati huyo mtu atakuwa akipata malisho. Asifiwe Bwana. Siku ya leo Bwana asifiwe. Nataka kunenea mtu ambaye moyo wake umeinama. Haleluya. Umefikiria, umetafuta. Halo. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra kwĩna Ngai. Nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Njĩrĩra mũndũ kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ.
Kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuendelee na neno namba 10. Mwivi huja haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amina. Ati mũici okaga kũiya. Bwana asifiwe sana. Leo ninataka kunenea mtu nimwambie ya kwamba haleluya, wewe ambaye umehangaishwa, haleluya, wewe ambaye mambo yako imeibiwa, haleluya, leo nimekuja kukunenea nikwambie chochote uliotupa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ulitupa kwa ajili ya Bwana, kuna Mungu atarejesha. Ate mũici okaga kũiya. Bwana asifiwe. Maandiko inaendelea kutuambia ya kwamba na gũthũkia, mwizi huja haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Asifiwe Bwana. Naye Yesu alikuja ili tupate uzima. Amina. Leo nimekuja kukuambia uzima utapata kwa Yesu. Halo, hiyo biashara yako imeanguka, itapata uhai kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hao watoto wako wamechanganywa, watarejeshwa kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa maana anatuambia yeye ndiye uzima. Bwana asifiwe sana. Sina tupokee uzima ambaye ni Yesu Kristo. Kanitha wa Ngai nĩtwamũkĩra hinya mwerũ. Haleluya. Bwana pewe sifa. Neno linaendelea kutuambia ya kwamba mimi ndimi mchungaji mwema. Tuko namba 11 sasa. Yohana Mtakatifu 10, sasa tuko laini ya 11. Mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwenye hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Asifiwe Bwana. Anaendelea kuelekeza wanafunzi wake, ati anawaambia kwamba mimi ndimi mchungaji mwema. Asifiwe Bwana. Kanisa Bwana, siku ya leo nataka nikwambie mchungaji mwema ni Yesu. Anaweza linda hii madhabahu, anaweza inua kwa level nyingine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata nawe nimekuja kukuambia, kubali Yesu awe mchungaji mwema juu ya maisha yako. Kubali Yesu awe mchungaji mwema juu ya biashara yako, hata maisha yako ya kumhudumia Bwana. Tuachilie awe mchungaji mwema. Oh, haleluya. Ndio uwe unaimba andũ marĩkuonaga makoria warathimĩirwo kũ, o gũkũ kwa Ngai, na ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo Yesu anawaambia mimi ndimi mchungaji mwema. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka nikunenee nikwambie, labda umekuwa ukitumainia mtu. Halo. Labda umekuwa ukitumainia marafiki, ukitumainia familia. Halo. Leo nimekuja kukuambia mchungaji ambaye hawezi kukuachilia ni Yesu Kristo. Haleluya. Situpokee neema ya kuamini mchungaji mwema. Bwana asifiwe. Na ndio mwimbaji aliimba, wazazi wako waweza badilika, Yesu hawezi. Marafiki wako waweza, oh, lakini Yesu hawezi. Si ukubalie mchungaji mwema ambaye ndiye Yesu Kristo, ambaye hawezi badilika, hawezi badilishwa na hali, hawezi badilishwa na watu, awe mchungaji wako. Haleluya! Bwana pewe sifa. Siku ya leo nimekuja kukuhimiza, siwachilie Mungu awe mchungaji mwema ambaye atakuwa akikuchunga. Ukiingia kwa biashara anakuchunga. Ukiingia kwa huduma anakuchunga. Bwana pewe sifa. Tuendelee na neno 12. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na huwatawanya. Asifiwe Bwana. Yesu anaendelea kuambia ya kwamba mtu ambaye sio mchungaji mwema, asifiwe Bwana, anaweza acha kondoo akiona mbwa mwitu. Halo. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye sio mchungaji mwema, halo, mtu ambaye sio rafiki mwema anaweza kuona uko na magonjwa na akuache. Haleluya. Anaweza kuona uko na shida na akuache. Bwana asifiwe. Leo Yesu anatufundisha nini? Ya kwamba tukubalie yeye mwenyewe atutawale. Bwana asifiwe. Neno linasema huyo mchungaji wa mshahara anaweza ona mbwa mwitu apotee, awache kondoo kwa kichaka wakuliwe. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu ambaye ni wa mshahara, asifiwe Bwana. Huyo mtu ambaye hajaitwa, asifiwe Bwana, anaweza badilika na hali. Amina. Anaweza badilika na hali ambao labda amebarikiwa kukuliko, anaweza kuona wewe sio wa klasi. Asifiwe Bwana. Aragocwo Ngai. Anaweza ona ile mashida uko nayo. Halo. Tirira ũcio ũngĩ, halo. Kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mwĩre kwĩna Ngai wa ihinda rĩrĩ. Etagwo Ngai mũnene wa ita. Mwathani arogocwo. Tuendelee na neno 13. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Asifiwe Bwana. Ninataka uone Yesu anawafundisha nini? Kutambua Yesu mchungaji wao. Halo. Hata nawe siku ya leo, Bwana asifiwe. Nataka utambue Yesu ndiye mchungaji mwema juu ya maisha yako. Ule hawezi badilika. Yesu hawezi akabadilika. Hata uwe katika hali ngumu, hata uwe katika shinda, hatabadilika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo himizo ni ya kwamba tufanye Yesu mchungaji mwema. Kwa biashara yako mfanye mchungaji mwema. Kwa biashara, kwa watoto, kwa kazi, kwa huduma, tumfanye mchungaji mwema. Haleluya. Anatuambia ya kwamba mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Haleluya. Wale ambao wamekata kauli wafuate mchungaji mwema ndiye Yesu Kristo. Maandiko inatuambia ya kwamba wanamjua. Amina. Naye Yesu anawajua. Haleluya. Siku ya leo Bwana pewe sifa. Ninataka nikuhimize, nikuambie ya kwamba unaweza jaribu mambo mengi ishindikane. Unaweza tafuta msaada kwingi, manabii ni wengi. Haleluya. Unaweza enda door to door ukifikiria utasaidika. Oh haleluya, ole wako wewe.
Agocwo kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ole wako we, kwa sababu kazi ile utafanyishwa na shetani ya kuzunguka door to door, kanyumba haka unaambiwa unaenda kukufa, sanduku imeteremuka, nini nini. Halo, leo nimekuja kukuambia mchungaji mwema ni Yesu Kristo. Hata kama umepangiwa kifo, huondoa kifo. Pigia Yesu makofi mazuri. Arogocwo Ngai. Mwathani arogocwo. Utashinda hapo kwa sababu umeenda door to door, naambiwa no gĩkuũ kĩharũrũku. Mwathani arogocwo. We utakaa na stress na huyo hata kusaidia. Ũrĩikara ũkauga wakwa matukũ ĩndĩ rĩu nĩ kĩharũrũku, woi nĩ ngũkua. Bwana asifiwe. Si ukubalie kanisa la Bwana kufanya Yesu mchungaji mwema ambaye habadiliki. Haleluya. Yesu hawezi badilika. Bwana asifiwe. Mama yako aweza badilika na baba yako aweza, lakini Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo, haleluya, nataka kunenea mtu ambaye anasikia kwamba nimefika mwisho, mimi sina njia, sina wala mbele wala nyuma. Haleluya. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra rekereria Ngai atuĩke mchungaji waku. Bwana asifiwe. Akuwe mchungaji wako ambaye atakutengenezea njia. Pigia Yesu makofi mazuri. Tumefika 15. Kama vile Baba anijuavyo mimi, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. 16. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Haleluya.
Amen.
Yesu anaelekeza, anawaambia ya kwamba kwa hakika ninajua kuna kondoo sio wa zizi hii, sio ufalme wa giza. Lakini Mungu anatuambia ya kwamba akiwa anawaambia hao nitawafanya wa zizi hii. Haleluya. Kwa hivyo kuna nguvu za kubadilisha mtu. Bwana asifiwe. Kuna nguvu zitabadilisha watu na watakuja wawe wa zizi hii na mchungaji awe mmoja ambaye ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anataka wajue nini? Ya kwamba kuna wengine husema nimeokoka, naenda mbinguni, naenda mbinguni kwa Baba. Haleluya. Lakini ole wako. Bwana asifiwe. Lakini hao Mungu ananena ya kwamba atabadilisha mambo siku ya leo. Haleluya. Ndĩrenda tũtue matua ma gũtungatĩra Ngai. Rekei tũtigataganĩrie. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrũgamei tũrorete njĩra ĩmwe na ũthingu na ũhoro wa ma. Hũrĩrai Jesu rũhĩ. Ndio tufanyike wazizi. Bwana asifiwe sana. Yesu anawaambia kuna wao kondoo wazizi. Tarekei tuthome, tunasoma 16 eh? Na kondoo wengine ninao ambao sio wazizi hili. Kwa hivyo walikuwa pamoja na Yesu. Kaima matamatĩire. Mwathani arogocwo. Harũrũkai, harũrũkai. Arogocwo Ngai, hũrĩrai Jesu rũhĩ. Hũrĩra Jesu rũhĩ. No nginya tũtige ciĩko njũru, no nginya tũtige waganu, no nginya tũtuĩke atheru, tũtungatĩrwo nĩ Mwathani. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo Yesu alijua kuna wao. Amina. Si anaambia wanafunzi wake. Kwa hivyo walikuwa pamoja. Aliwaambia kuna wao ninao hapa, lakini sio wazizi hili. Arogocwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anawaambia kuna wao tuko hapa na wameokoka, yes, na wanasema tuko pamoja. Si Judas alikuwa na wao? Mwathani arogocwo. Lakini sio wazizi gani? Leo nimekuja kukunenea. Kata kauli tumtumikie Bwana. Bwana asifiwe. Tuache dhambi, tuache mambo ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Kwa maana tutaachwa tukisema naenda mbinguni, naenda mbinguni. Arogocwo Ngai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu aliwaambia hapa kuna wao, sio wazizi hili. Wako na Hebu tusome. Na sio wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta. Yesu mwenyewe ndiye alikubali wakuwe pamoja.
No.
Hata Yesu amekubali tukue pamoja. Bwana asifiwe. Ati na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuweko kundi moja na mchungaji mmoja. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Leo Bwana anatunenea nini? Wewe ambaye haujakata kauli, useme mimi nimeamua nitamtumikia Bwana, nimeacha dhambi, nimeacha mambo ambayo ni chukisho mbele za Bwana. Uwe wa kundi la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu, maandiko inatuambia nitawafanya wawe wa zizi moja na mchungaji na ni Yesu.
Moja. Kristo.
Si Mungu na tusaidie hapo. Nimalizie. Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena. 18. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kutoa, ninao na uwezo wa kutoa tena. Agizo hilo nalilopokea kwa Bwana yangu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Yesu anawafundisha kama siku ya leo na kunenea. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukate kauli ya kutembea na Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambao wanaomngoja Bwana, ambao wameachilia Bwana awe mchungaji wao, huongozwa na Bwana. Hakuna pahali hujiongoza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo Bwana anatunenea tukate kauli. Asifiwe Bwana.
Amen.
Tufanye Mungu mchungaji mwema ambaye hatabadilika. Marafiki wanaweza badilika. Amen. Si hata washirika wanaweza badilika, lakini Yesu hawezi fanya nini?
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Arogocwo Ngai. Leo nimekuja kukuambia kubalia Yesu awe mchungaji wako. Labda ninanenea mtu ambaye alipea moyo wake watu. Amina.
Amen.
Alikuwa anakubalia watu wamuongoze, alikuwa anakubalia watu wamuelekeze, lakini leo, haleluya, tukikuita hapa ututolee ushuhuda, unaweza sema ulifail, kufail, kufail kwa sababu uliongozwa na wa Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Leo Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatunenea tuachilie Mungu awe mchungaji mwema. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa maana kanisa la Bwana tukikubalia Yesu awe mchungaji mwema, tutakuwa tukiamka tukikuja hapa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakuwa tukimuombea kanisa, tukiombea wachungaji, kwa maana tumekubalia Yesu awe mchungaji mwema.
Wait.
Bwana, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Tusome Zaburi 23, niende nimalizie. Tukifika sema amina. Psalms chapter 23 verse 1 nisome. Bwana ndiye mchungaji mwema wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye huyu ni Daudi, asifiwe Bwana.
Amen.
Ujumbe wa leo ni kuwa Yesu ndiye mchungaji mwetu.
Wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kanisa la Bwana, tukifanya Mungu awe mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hatutapungukiwa na maombi, amina.
Amen.
Hatutapungukiwa na neno, hatutapungukiwa na uimbaji. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa maana tumefanya Yesu awe mchungaji mwema.
Amen. Amen.
Himizo yangu siku ya leo, ninaombea mioyo yenu, tuachilie Bwana awe mchungaji mwema. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Daudi anaendelea na kusema hatutapungukiwa na kitu.
Na kitu.
Kwa hivyo kanisa la Bwana, siku ya leo, araba shogai, ninataka nikwambie ya kwamba sikubalie moyo wako Bwana awe mchungaji wako.
Amen.
Simkubalie akutawale jameni. Simkubalie akuongoze. Aidha ni kwa biashara akuongoze. Amina.
Amen.
Aidha ni kwa ndoa akuongoze.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Hapa tuko na young mothers. Bwana asifiwe.
Amen.
Young mothers, nataka nimwambie nini? Bwana asipojenga nyumba, mtafanya kazi ya bure.
Bure.
Kwa hivyo kubalieni Yesu awe mchungaji mwema na atamjengea ndoa. Pigia Yesu makofi mazuri. Asifiwe Bwana.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ninataka kukuhimiza Tukubalie Yesu awe mchungaji mwema, hatutapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji utulivu huniongoza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukikubalia Yesu awe mchungaji mwema, atakuwa akitulaza. Haleluya.
Amen.
Atakuwa akituongoza katika njia zote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo, himizo yangu ni tukubalie Yesu awe mchungaji mwema, kwa maana tukichungwa na Bwana hatutaibika kanisa la Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukikubalia Mungu atuchunge, hiyo biashara unalia unalia, hautalia tena. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Wewe ambaye hauna kazi, ukikubalia Yesu awe mchungaji mwema, wewe nataka nikwambie kuna mlango Bwana atafungua. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa la Bwana, haleluya. Situkubalie Bwana awe mchungaji mwema, na wewe unahitaji kazi na ukapokea kwa jina la Yesu. Mungu na akafungua milango. Wewe unaomba kwa ajili ya ndoa yako, kwa vile imesambaratishwa na shetani. Leo nimekuja kukuambia Bwana na akakurejeshe. Hapa kuna wazazi wanalia kwa ajili ya watoto wao. Himizo ni ya kwamba tuachilie Bwana awe mchungaji na hao watoto watatulidia. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa maana maandiko imetuambia akiwa mchungaji mwema hatutapungukiwa. Haleluya! Siwaambie mtu hatutapungukiwa. Oh, haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega, mathiaga.
Mathiaga wega, mathiaga wega,
Oh! Jesu arĩ ho maũndũ.
mathiaga wega, matekũhĩngĩca.
Na Jesu nĩwe mũchungaji ũrĩa koguo arĩ ho biacara ĩyo nĩ ĩgũthiĩ wega.
Mwega. Amen.
Koguo Jesu arĩ ho, we ũrabatara wĩra nĩ ũkuona. Koguo Jesu arĩ ho, mũciĩ nĩ ũkũrũgama. Pigia Yesu makofi. Kanisa la Progressive Jerusalem, ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, Jesu arĩ ho rĩ, kanitha ũyũ nĩ ũgũtherema. Hũrĩrai Jesu rũhĩ.
Amen.
Jesu arĩ ho rĩ, na tondũ nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, nĩ agũtũhotanĩra.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ona kũngĩkinya thũ nĩ cikwarahũra mbara, tũtirũaga na mwĩrĩ.
Na thakame.
Ĩ Mesia thĩinĩ witũ agĩaka mĩako mwerũ. Ĩ tũrũaga. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vita sio zetu. Ambia mtu vita sio zetu.
Vita sio zetu.
Amina.
Amen.
Sisi tu ni mawachimani wa hii kanisa. Kunaye mchungaji mwema ambaye alitibua hii kisima, huyo ndiye atapigana hiyo vita. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Korwo nĩ mũndũ woririo haha hatikĩrĩ kanitha. Arogocwo Ngai.
Amen.
No tondũ tũthiaga na roho. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo twĩ haha. Ĩnjĩrĩre ũcio ũngĩ nĩkĩo twĩ haha.
Ndio twĩ haha.
Ndipo tuko mahali wapi?
Hapa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na neno itaendelea. Ambia mtu na neno litaendelea.
Neno litaendelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila kinahitajika kanisa ni tukubali kusimama na huo mwito wa kufanya Yesu mchungaji mwema.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa maana yeye ndiye huchunga haya madhabahu.
Amen.
Yeye ndiye hututumikia. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo maandiko inatuambia tukimfanya mchungaji mwema hata hatutapungukiwa na kitu hata.
Amen.
Jirani ũcio ũngĩ. Hatutapungukiwa na kitu hata.
Hatutapungukiwa na kitu hata.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana yeye ndiye mchungaji.
Mwema.
Haya, tumalizie. Na huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ate hunilisha nafsi yangu na kuniongoza. Asifiwe Bwana.
Amen.
Na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo tukikubalia huyu mchungaji mwema, Ambaye ndiye Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye atatuongoza. Gũtirĩ handũ tũgwĩtongoria kanitha wa Ngai.
Amen.
Na niĩ nĩ ndarega roho wothe wa gwĩtongoria. Njĩrĩra mũndũ niĩ nĩ ndarega roho wothe wa gwĩtongoria.
Ndarega roho wa
Ndĩina rwĩmbo ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga
Thĩinĩ wa Roho, nĩwe mũtongoria wa.
tondũ nĩwe mũto. Ambia mtu tukubalie Mungu atuongoze.
Ambie Mungu atuongoze.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitazama wakati wowote umekuwa ukijiongoza, unafika pahali unaaibika. Ni ukweli? Asifiwe Bwana. Lakini leo, haleluya, kanisa la Bwana, nimekuja kukuomba, sikubalie tu kuongozwa na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nĩ tondũ watongorio nĩ Ngai ndũgũconoka.
Nĩguo.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Watu wale Bwana huwaongoza, hata familia hawa understand. Njuge atĩa, matitaũkagwo wega, matitaũkagĩka. Nĩ tondũ we wĩkaga ũrĩa Ngai are, no makaiga ũyũ nĩ kuma ahonoka, huu kichwa yake haiendi po.
Arenda. Si mzuri.
Si sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninataka kusema nini? Ukikubalia Mungu akuongoze, watu watakuwa wakikuona kama umechizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Makauga mũndũ ũyũ witũ, ai ai ai. Kwĩ waya ya hetani.
Nyitanire.
Lakini kwa sababu unakubalia Mungu akuongoze, na wale wote Bwana ameongoza.
Niongoze.
Kwa Biblia tunasoma wale wote Bwana aliongoza hawakuaibika. Ukumbuke Enoko alikubalia Mungu amuongoze, nake Ngai akiuga ũyũ ti ta arĩa makuaga. Amen.
Amen.
Akĩambata na mwĩrĩ. Haleluya.
Amen.
Ũmũthĩ ndoka gũgũthaitha kanitha wa Ngai, nĩtũrekererie Ngai atũtongorie. Situkubalie Mungu atuongoze. Inua mkono wako hivi, sema Mungu nisaidie, nisaidie kuongozwa na wewe Bwana, nisaidie katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema ya kuongozwa na Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Kanisa la Bwana, situpokee neema ya kuongozwa na Bwana, kwa maana tukiongozwa na Bwana hatutaaibika. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Kwa maana ukikubalia Mungu akuongoze, kwa hakika hautaaibika. Mwathani arogocwo.
Amen.
Nimalizie. Naam, nijapita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe yupo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako yanifariji. Arogocwo Ngai.
Amen.
Ati hata kama utapitia katika changamoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye umeamua kuongozwa na Bwana, sikudanganyi, hautapitia changamoto. Haleluya.
Amen.
Si wakati tukiokoka tukiwa wanarika hivi tuko sasa tunaimba tabarare kwa Yesu, tabarare, tabarare kwa tabarare wapi? Ambia mtu kwa Yesu si tabarare. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana ni lazima upitie. Haleluya. Ni arahonokire rĩu nĩ hĩndĩ arita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Leo nimekuja kukwambia kwa Yesu si tambarare.
Amen.
Salimia mtu haifai kumwambia sio tambarare. Ni lazima uamue utumikie Bwana, kwa sababu utainukiwa, utadharauliwa, utawekelewa mambo inakaa kama ukweli. Amina.
Amen.
Halo.
Hello.
Na ndipo Daudi anasema ya kwamba hata kama utapitia katika kivuli cha mauti, ona wagerera mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, niĩ ndĩ Ngai nĩngakũhonokia. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Kwa hivyo siku ya leo wa Kristo, nataka nimwambie hautakaa tambarare. Na kama wewe ni Mkristo na hauna majaribu ikuhuwa inakuja inatikiza moyo wako, chunguza wokovu wako.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Thuthuria kĩhonoko gĩaku wega. Mwathani arogocwo.
Amen.
Thuthuria. Bwana asifiwe sana. Kwa maana wakati Mungu alipea neno hili Daudi alikuwa anajua kuna wakati mtu hupitia katika kivuli cha mauti.
Amen.
Wakati huo unapitia, hakuna mtu anakuanga karibu na wewe. Arogocwo kanitha wa Ngai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati huo katika kivuli cha mauti, hakuna mtu hukuelewa. Hakuna mtu anatambua wewe ni nani wakati ule. Hata kama ulikuwa msaada Wao wakati wao hawataki hata pesa zako.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa maana uko katika kivuli, na neno linasema hata kama nijapopita katika kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Halo.
Hello.
Lakini Wakristo wa siku ya leo, tukipatwa na majaribu, vita ikikuja, Bwana asifiwe.
Amen.
Ngai ndũrĩ hamwe na niĩ, Mwathani nĩ wandigire. Haleluya.
Amen.
Ũkambia gũtetia Ngai. Katika hiyo kutetia Ngai ndakoragwo hau. Halo.
Hello.
Wakati unapitia katika hiyo changamoto, unaona kama Mungu amekuacha. Leo nimekuja kukwambia hajakuacha. Halo.
Hello.
Ako pamoja na wewe. Wewe ambaye umemfanya mchungaji. Bwana apewe sifa. Siku ya leo nataka nijulishe mtu nimwambie ya kwamba kubalia Mungu awe mchungaji wako.
Amen.
Katika familia yako mkubalie.
Amen.
Katika hoja la moyo wako. Halo.
Hello.
Unajua hoja la moyo wa mtu. Hapa labda katika moyo wako kuna jambo unaomba. Unaomba, unataka Mungu akutendee. Hata huwezi taka pastor mwenyewe ajue. Lakini si Mungu anajua.
Mm.
Katika hiyo hoja yako. Amina.
Amen.
Kubalia Yesu awe mchungaji wako.
Amen.
Wale wote Bwana amekuwa mchungaji wao, Bwana huwashindania.
Amen.
Na si ya kwamba hawakupitia. Tazama Yohana alikatwa mpaka kichwa. Asifiwe Bwana. Halo.
Hello.
Ona tutire turahũrana mbara, arata kwa tũtaitĩtwo thakame, ona kana tũkarengwo mĩtwe, ona kana tũgaikio korokoro, agendi aya ngwenda kũmũmĩrĩria, gĩagai na hinya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati uko katika huo uvuli, unaona Ngai nĩandigire Mwathani. Hata wewe mwenyewe ukipita kwa huyo mtu akiwa katika maombezi, unasikia kuna kitu kingine ni kutetesa, we Ngai, wewe Mungu hata hunijali, wewe Mungu kwani ulisahau na mimi? Leo nimekuja kukuambia hata katika huo uvuli anakuanga pamoja na wewe.
Amen.
Wewe ambaye umemfanya awe mchungaji wako, kanisa la Bwana, leo nimekuja kukunenea ukubalie Yesu awe mchungaji wako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Simpokee neema ya kukubalia Yesu awe mchungaji wenyu. Kwa maana hapa kuna manabii, hapa kuna wahubiri. Bwana asifiwe. Sio lazima nihubiringi hapa Sunday.
Amen.
Hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa kuna wachungaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa kuna waombaji. Simkubalie Mungu awe mchungaji wenyu, na hiyo ndoto na hiyo maono na hiyo ndoto iko ndani yako itafanya kazi.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kukuambia kubalia Mungu awe mchungaji wako.
Amen.
Kwa hivyo wote wanaotusikiza, nataka niwaambie ya kwamba wakubali Mungu awe mchungaji wao, kwa sababu akiwa mchungaji wao hawataibika. Si Mungu na wabariki. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuombe, tuambie.